Haina haja ya kukaa kaka. Hili zoezi la kwanza tushaikamilisha, kuna zoezi la pili na litakiwa likamilike siku.
Ya, najua. Tunaanzia wapi?
Sawa, simama.
Sasa mimi nakuuliza tunaanzia wapi, unaniambia simama.
Ndio maana nikamwambia simama. Tafsiri yake tayari nishajua wapi tunatakiwa twende.
We baki. Naomba unitie yule mwenye rasta.
Tayari kashaagiza wenzio.
Huduma zenu ziko vipi?
Short time ni shilingi 30,000, full night shilingi 70,000.
Okay. Ingieni basi kwenye gari.
Mnaweza mkapumzika hapo. Mkatusubiria.
Shoga, wanaonekana wapo vizuri. Kesho lazima kuwe na bonus.
Si mpaka wewe na moyo huu. Unadhani kila tajiri ana moyo wa kutoa?
Umeshaanza na utabiri wako wa kimikosi.
Nifuateni.
Najua mna shida ya pesa mpaka mmeamua kuanza kuuza miili yenu. Tafsiri yake pesa ni kila kitu katika hii dunia. Yaani pesa ina thamani kuliko kitu chochote kile.
Huu mwili mnaoona hapa, hii ni maiti na inatakiwa ioshwe, na hii ndio itakuwa kazi yenu ya kwanza usiku wa leo. Na mkimaliza, kila mmoja atapewa shilingi 200,000.
Hapo ulipo na machaguo mawili. Chaguo la kwanza ni kumsubiri mwenzako atakapozinduka ili muendelee na zoezi la kuosha huu mwili. Lakini chaguo la pili, unaweza ukaamua kuosha mwenyewe na kisha hizo pesa zote uchukue wewe. Have a nice night.
Ila mimi sijawahi osha maiti na wala sijui wanaoshaje.
Sio lazima uioshe kama ulivyozoea au kusikia. Wewe fanya kama unaiogesha tu. Ngoja nikuletee maji.
Sesi! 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 Sesi!
Yes, hello. Anakuja sasa hivi. Hello. Hey. Amka basi ujiandae, pameshakucha.
Umenitumia sio?
Kwani kuna ubaya?
Na vipi kuhusu malipo?
Kuhusu malipo nitakulipa kama tulivyokubaliana awali, pindi nilipowafuata pale kijiweni kwenu.
Na Sesi yupo wapi?
Sisi yupo chumba cha pili na jamaa yangu. Kwa hiyo jiandae ili kusudi muweze kutoka.
Kwani usiniruhusu mimi nikaondoka?
Msubiri mwenzako anakuja ili muondoke wote.
Vipi kama hatumruhusu sasa hivi kuondoka?
Nimeshawasiliana naye, kasema anakuja.
Mlichokifanya ni kosa kubwa sana, na kazi inawapasa kuanza upya.
Tumefanya nini na tumekosea wapi?
Kosa kubwa mlilolifanya ni kuruhusu ule mwili kuoshwa na mtu mmoja, na mbaya zaidi ukalala naye, na huku mmoja akiwa na shombo la maiti.
Ni kweli hapo tulikosea. Ila nini ambacho tunatakiwa kufanya ili kurekebisha makosa yaliyofanyika?
Kwanza mnatakiwa kumtafuta yule binti aliyeosha ule mwili, na baada ya hapo mkalala naye, maana atakufa ndani ya siku 3. Hivyo anatakiwa kufia ndani mwenu. Tofauti na hapo, ile maiti itaamka mle ndani na haitakiwi kuzikwa.
Sasa tumtafute yule binti, si tutampata wapi?
Hiyo sio kazi yangu. Fuata nilichokuelekeza.
Na tukifanikiwa kumpata, nini kinatakiwa kufanyika?
Kwanza hakikisheni mnampata ndani ya siku 3 kuanzia leo. Na mkishampata atafia ndani mwenu. Na baada ya hapo mtatakiwa kutafuta watu wengine wakosha hizo maiti mbili, ndipo tutaendelea na hili zoezi.
Na vipi kama tusipompata? Nini kitatokea?
Poleni sana.
Hivi unajua tumekaa sana hapa. Watakuja kweli hawa?
Ya, tuendelee kuwa na subira. Si unajua biashara zao hizi. Inawezekana wakashangaa wamepata wateja au bado hawajafika. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira.
Hao hapo wanakuja. Lakini sio wale.
Basi mimi nafikiri ukiwauliza unaweza kuwa unajua wenzao wako wapi.
Samahani dada zangu, nadhani mnanikumbuka.
Nilikuwa na shida na wale wadada ambao tuliwachukua siku ile.
We mshamba nini? Na ujanja wako na wewe muonekano, kumbe bado hakuja.
Sasa kwani hapo shida iko wapi?
Kwa hiyo unatuona sisi wote hapa sio wanawake mpaka waulizia wanawake.
Inaonekana wewe umenitafsiri mimi vibaya, lakini mimi nilikuwa sina maana hiyo. Nilikuwa na shida nao binafsi.
Haya baba, wapigie simu.
Basi nilikuwa naomba nisaidie namba zao.
Namba 30,000.
Sawa, haina shida.
Vipi?
Nimebahatika kupata namba.
Ya yupi kati ya wale?
Ah, sijajua ila wameniuzia 30,000. Na hisi tukimpata mmoja wao itakuwa vizuri, tutampata mwingine kwa urahisi.
Sasa mpaka unatoa shilingi 30,000. Unaweka gani kama hiyo namba umewakupa ni wahusika?
Sidhani kama wanaweza kunipa namba tofauti kwa sababu nimewalipa pesa. Kwa hiyo tuende tutajua huko huko.
Sijui kwa nini tuliingia tamaa ikiwa tunajua kabisa walikuja kwa kazi moja. Sasa tutawapata wapi? Na vipi kama tusipowapata?
Hivi unapata wapi hamu ya kula ikiwa tayari muda ushaisha? Hauwazi nini kitatokea juu ya ile maiti?
Sasa unataka mimi nifanyeje? Ukiwa tumeshawatafuta na kuwakosa.
Kwa hiyo nini hatima ya hili? Au unawaza nini mpaka sasa?
Sengo, wewe unafikiri kwa sasa hivi?
Naombeni mnizike, muda wangu ushaisha.
Niachie! Niachie!
Nani akuache? Ha?
Sengo, kuna hatari kubwa sana inaweza kutukuta humu ndani.
Unamaanisha nini? Matatizo yani kivipi yani? Kivipi sasa?
Unajua Sengo, mara kadhaa nimekuwa nikikueleza siku zote huwa hakunaga pesa rahisi, na mara nyingi pesa shortcut huwa inakuwaga ni ngumu sana.
Unataka kumaanisha nini labda?
Hapa hakuna cha kutaka kumaanisha nini, ni rahisi mno. Nachomaanisha hapa, mpango tuachane nao.
Kakoso, hivi unajisikia unavyoongea au unasikia mimi tu?
Yaani wewe unahisi naweza nikaongea kitu ambacho sielewi naongea nini?
Leti kama ungekuwa unajisikia usingezungumza hivyo unavyozungumza. Unakumbuka maneno ya mganga?
Sengo, nakumbuka kila kitu. Yaani nakumbuka sana haswa, na ndio maana nikaamua kuchukua maamuzi haya. Huu mpango tuachane nao.
Sawa. Na vipi kuhusu hiyo maiti iliyokuwepo humo ndani?
Mimi sidhani kama kuna la ziada sana kuhusu maiti. Hilo swala la hiyo maiti hapa ni jambo moja tu. Tunataka kwenda kuizika. Tusubiri usiku ufike, tuichukue tu tukazike. Na sio kitu kingine, that's easy.
Umeona sasa baba?
Hilo mbona niliwaambia mapema tu. Na hapo mlipo mmebakiza masaa tu. Ikifika muda ambao mlimuua, hili swali litakuwa limeshindikana.
Kwa hiyo nini kifanyike?
Hilo swali ni kama tu mnajaribu kuuliza tena, ila nilishawapa majibu.
Hivi hakuna njia nyingine tunaweza kuifanya tofauti na kumtafuta yule binti? Maana kumpata imekuwa ngumu sana Bigegede.
Hakuna. Na hapo mlipo mna siku moja tu ya leo.
Ameenda. Sasa kaka, kuondoka kwa hasira namna ile sehemu ambayo tunaweza kupata msaada, maana yako ni nini?
Hivi Sengo, kwa macho yako mawili na akili isiyohitaji utashi wa aina yoyote, unahisi pale tunaweza tukapata msaada wote?
Sawa, wewe umeona pale hatuwezi kupata msaada wowote. Umewaza nini sasa?
Nilichokiwaza ndio hicho ambacho nilichokifanya na kuamua kuondoka pale baada ya kugundua kwamba hakuna msaada wote tunaweza tukaupata.
Lakini unajua kama kuna hatari kubwa sana ilikopo mbele yetu. Ni lazima tuangalie namna gani tunaweza kumalizana na hili.
Ni sawa, lakini sio kupitia yule mama. Sisi kama wanaume tunapaswa kukaa na kuangalia ni namna gani tunaweza tukakabiliana nalo.
Kwa hiyo umewaza nini?
Vipi mdogo wangu? Mbona sikuoni tena kazini, kulikoni?
Sijui hata nianzie wapi kuongea. Ila kiufupi kwangu ile sio kazi tena. Na sitaki hata kuisikia.
Kulikoni tena? Kuna shida yote umepata?
Yaani sio shida tu, ni zaidi ya shida. Na mimi sikujua kama ile kazi ingekuwa na changamoto kiasi kile.
Bado hujalizia waziwazi. Shida nini?
Haina haja ya kuelezea sana. Wewe jua tu ile kazi siitaki tena. Nitaangalia kitu kingine cha kufanya ili nipate pesa, ila sio ile kazi.
Sawa. Kuna nini mliwafanya ile siku wale wakaka waliokuja na AST?
Kivipi?
Maana wamekuja kuwaulizia. Japo mtu anayemuulizia zaidi ni Soso. Au mliwapiga mazaga nini?
Huu mwili mnaoona hapa, hii ni maiti na inatakiwa ioshwe, na hii ndio itakuwa kazi yenu ya kwanza usiku wa leo, na mkimaliza kila mmoja atapewa shilingi 200,000.
Na wale ndio waliofanya nione hii kazi ni ngumu na haifai.
Tatizo nini? Maana wanawatafuta kweli kweli.
Kikubwa hata wakuulize vipi. Hapa nyumbani naomba usiwaelekeze.
Na Soso yuko wapi? Maana naye tangu aondoke siku ile hajaja kabisa kazini.
Soso kaenda kijijini kwao na hataki kabisa kuishi tena katika huu mji.
Kuna kazi nahitaji kuwapa. Ile hiyo kazi inahitaji usiri sana na inahitajika umakini mno. Lakini pia nilikuwa nahitajika hiyo kazi ifanyike leo usiku.
Sawa bosi, ila sisi tunachozingatia malipo yaendane na ukubwa wa kazi na muda pia ambao tutatumia kuifanya hiyo kazi yako.
Swala la pesa sio tatizo. Kikubwa nitahitaji kazi yangu muifanye kama jinsi nitakavyowaelekeza.
Kazi ipi hiyo bosi?
Vipi?
Vipi? Kazi hiyo mtaifanya kwa shilingi ngapi?
Utatupatia 100,000 kaka.
Sawa, 100,000 sio kesi.
Hapana, sifanyi hiyo kazi.
Hufanyi hiyo kazi kwa sababu ya 100,000 au hutaki tu kuifanya hiyo kazi?
Sifanyi kwa sababu hiyo pesa. Kazi ni ngumu na sio ngumu tu, ni kesi pia bosi. Ongeza pesa.
Sawa, wewe ulitaka uifanye kwa shilingi ngapi?
Tupatie 100,000 moja kila mtu na sio 100,000 kwa watu wawili.
Sawa, mimi nadhani hakuna shida. Hiyo pesa mimi nitawapa. Basi nafikiri baadaye nitawapigia simu ili nielekeze sehemu gani tuweze tukakutana.
Basi sawa kaka.
Kazi yako nimeifanya kama ulivyoniagiza, ila kuna shida kidogo.
Ipi hiyo?
Yule dada unayemuulizia anaitwa Soso. Kasafiri, karudi kijijini kwao. Ila yule mwenzake yupo. Yeye anaitwa Sisi.
Amesafiri?
Ipo hivyo.
Do? Haiwezekani. Lazima nimpate leo leo kabla jua halijazama.
Kwani ile siku mliowachukua walifanya nini? Maana hata Sesi kaamua kabisa kuacha hii kazi ya ukahaba, na anadai sababu ni nyinyi.
Amekwambia chochote?
Hakutaka kuongea lolote.
Sawa. Unaweza kunipeleka anapoishi?
Hiyo sasa ni kazi nyingine na unapaswa kuilipia, japo alidai nisiwapeleke anapoishi.
Sawa. Nitakulipa.
Lamso. Yaani mwanangu katika siku umezingua ni leo. Yaani kwa nakuona mjanja kumbe bonga la mshamba mwanangu.
Kwa nini sasa?
Yaani mwanangu kazi ngumu kiasi kila alafu naomba 100,000, eh? Ulitaka tugawane 50 50? Hivi kweli kichwani vimo kweli wewe? Au ndo njaa kali?
Sasa hapo kuna haja gani ya matusi? Ikiwa kiasi ulichohitaji jamaa kakubali kutoa, sasa shida iko wapi hapo?
Kwa hiyo wewe unaona ni sawa ile 50,000?
Mimi sina maana hiyo. Kikubwa kiasi ulichohitaji jamaa kakubali kutoa, basi tusubiri muda wa kazi.
Hapa mimi nakufundisha na kukuelekeza. Unapopewa kazi weka njaa kwanza pembeni. Ili ulipo unachostahili. Ukiendekeza njaa utalipwa kinjaa njaa. Hiyo ndio shida yako mwanangu. Ukiambiwa ukweli unanuna. Mimi nakufundisha tu maisha. Alafu unakasirika. Huo ni ushamba mwanangu. Alafu wanaume sisi hatuko hivyo.
Yule mdogo anaitwa Sesi, yeye anaishi pale. Siwezi fika maana hakutaka kabisa nielekezeni anapoishi.
Kwa hiyo muda huu atakuwepo pale, sio?
Siwezi jua, ila muda niliokuja mimi alikuwepo.
Sawa. Mara ya kwanza uliniomba shilingi 30,000 nikakupatia kwa ajili ya namba, lakini cha ajabu mpaka sasa hivi hiyo namba haipatikani. Sasa kama atakuwa aishi pale, utanirudishia pesa yangu.
Kwa hiyo hauniamini sio? Au hizi pesa zako unazonipa na hichi ninachokifanya tena kwa rafiki yangu unaona kipo sawa?
Itabidi hapa nirudi baadaye.
Mchenche, subiri kwanza.
Shida nini?
Mimi nilikuwa na wazo au swali.
Lipi hilo?
Unajua, sikiliza, tunachoangalia sisi ni pesa tu, lakini bila kujali huu tunayemfikia hapa ni nani.
Hivi tumepewa kazi ya kuufukia huu mwili au kuanza kuuchunguza kujua huu ni nani?
Sikiliza, kwa nini tumzike mtu tusiyemjua? Na kwa nini ametaka tumzike usiku tena kwa siri kama hivi?
Kwa hiyo unataka tufanyeje?
Cha kwanza tumjue huyu ni nani, tusije tukamzika alafu sasa baada ya siku mbili tatu unaambiwa ndugu yako aonekane. Wewe utajisikiaje?
Sawa.
Hivi unajua tusipokuwa makini tunaweza kuingia kwenye matatizo makubwa Kakoso.
Najua kwa nini unasema hivyo. Kwa sababu umeikosa maiti, sio?
Ni kweli maiti haipo mule chumbani. Na hivi ninavyokuambia nimezunguka nyumba nzima sijaiona. Yaani mimi nakwambia jambo la serious wewe unaleta mzaa, unacheka. Yaani unacheka maana yake nini sasa?
Sengo, nahisi labda utakuwa umejisahau. Yaani katika mtu ambaye huwa hachukulii jambo la hatari kwa mzaha ni mimi. Na ndio maana nikafanya maamuzi magumu
Maamuzi yapi haya?
ya kwenda kuizika ile maiti. Na sio kuizika tu. Yaani kiufupi sihitaji kuendelea na ule mpango. Yaani nimejitoa. That is.
Yaani umechukua ile maiti na umeenda kuizika? Asharara.
Odi. Jailavu.
Karibu. Karibu.
Hivi lengo lako lilikuwa ni nini hasa? Kumleta yule kaka nyumbani kwangu? Yaani ulikuwa unahitaji nini labda?
Sina nachokihitaji zaidi ya yule kaka aliomba msaada, nikaona sio mbaya nikimsaidia.
Na mara ya mwisho nilikwambia nini? Akikuuliza ninapoishi.
Kwani nyie mliwafanya nini wale wakaka hadi wawatafute hivyo?
Nijibu swali, sio kuniuliza. Lengo ni nini hasa?
Bwana utajijua. Kama kwako unaona shida mimi kumleta pale, basi kwangu sio shida. Mimi nachoangalia maokoto.
Maokoto sio? Basi endelea.
Mimi nilimuona toka siku alipoondoka hapa kwa hasira.
Sasa utatusaidiaje? Maana naona hili jambo mbeleni kuna hatari na sio ndogo.
Upasi kusema na wasaidiaje? Kwa nini unamwombea msaada mtu ambaye hana imani na hapa?
Ni kweli Bigegedu, ila mimi yule ni jamaa yangu, atakuwa ameghafilika tu kidogo. Naomba umsamehe.
Anapaswa aje mwenyewe kukiri makosa yake hapa na kuomba radhi na sio kumwombea.
Nitafanya hivyo, ila naomba unisaidie namna ya kulimaliza hili.
Hakuna njia ya kulimaliza zaidi ya kumpata yule binti aliyoosha ile maiti, na sio kumpata tu. Kumbuka siku 3 zilishaisha, hivyo zoezi lenu ni gumu.
Gumu kuzuia ile maiti au ugumu uko wapi?
Maiti tunaweza kuizuia, ila malengo yenu ndio hayawezekani tena.
Mimi naona tuachane na swala la malengo kwa sasa, sio muhimu. Muhimu ni kuzuia ile maiti ambayo umedai kwamba inaweza katusumbua.
Sawa, ila mwenzako mpaka aje hapa kuiomba radhi mizimu.
Nitaongea naye.
Na atafanya hivyo Bigegedu. Vipi, kuna shida?
Yaani hata sielewi. Nilikuwa nimekaa hapa nikaiona ile maiti kwenye kioo ikiwa imekaa kwa nyuma yangu, lakini nilipogeuka sijaiona.
Kumeanza kuchangamka sasa. Unajua kaka, hili jambo sio dogo. Mwenyewe nadhani kuchukua ile maiti na kwenda kuizika utakuwa umemaliza tatizo. Sio kweli. Bali umeongeza tatizo tena maradufu.
Asa Sengo, wewe unafikiri tungeweza kuishi na ile maiti mpaka lini? Na vipi kama ingeanza kutoa harufu? Ungeweza kuishi humu ndani?
Lakini unakumbuka mganga alichokisema? Kuwa ile maiti haitakiwi kuzikwa mpaka tukamilishe vile tulivyoagizwa. Haya wewe kwa nini umeenda kuizika ile maiti?
Yaani kitu ambacho wewe hujui. Hivi unafikiri kila sharti la mganga basi lazima ulifuate? Ule mwili umeshafukiwa na habari yake imeishia pale.
Umewaza kitakachotukuta? Jua uamuzi wako uliochukua. Umewaza vizuri?
Nisikize ndugu yangu. Hapo hamna chochote kitatukuta. Kwa sababu ile maiti imeshazikwa na habari zake zimeishia pale. Unajua
Huyo.
Wewe,
Abe,
nasikia njaa, nataka unga.
unga upo jikoni kule. Mimi hapa sina unga. Au nikakuchukulie mama eti. Nikakuchukulie. Eti nikakuletee mama.
Huko ndio jikoni?
Sio jikoni, sema napitia huku mlango wa nyuma. Napitia huku mlango wa nyuma nakuja hapa na kuchukulia unga na kuletea. Unafikiri nakukimbia mama? Mimi sina tabia za kukimbia watu. Sina hizo tabia mimi. Mimi nilishakwambia hili jambo sio dogo, unajua. Sio dogo. Na tusipokuwa makini ile maiti inatuua live. Yaani live inatuua ile maiti, inatuua live nakwambia.
Sengo, hapa kuna njia moja tu ili kuweza kuepuka ile maiti.
Mimi sidhani kama kuna njia ambayo unaona iko sawa zaidi ya kurudi kwa yule Bigegedu. Yaani hakuna njia nyingine.
Yaani mimi nirudi kwa Bigegedu? Labda nikwambie kitu. Mimi kwa yule mama sirudi. Hapa kinachotakiwa kufanyika, tumtafute dalali. Tumwambie atafute mtu wa kuhamia pale, kisha turudishiwe pesa yetu tukapange sehemu nyingine.
Kwa unahisi hapo ndo utakuwa umeepuka? Ha? Kakoso, kumbuka ile ni nafsi baba. Ni nafsi ile baba, kumbuka ile ni nafsi unajua.
Hapa hakuna cha nafsi wala nini. Na nikwambie baba kitu tu. Hili jambo mimi nalifanya leo leo.
Kaka, kazi ulikuwa umetupa imekuwa ngumu sana na haijaenda kama ulivyopanga.
Kivipi?
Ndugu yangu ambaye nilikuwa nimeenda naye kufanya naye alishauri tuifungue tujue ni nani. Ila cha ajabu baada ya kuifungua ilifumbua macho na tukakimbia.
Asharara. Ina maana wewe na mwenzio Kakoso ndo aliwapa kazi kwenda kufikia ule mwili?
Mimi siongei na wewe. Sasa hayo maswali yanatokea wapi?
Wewe nenda. Nitakutafuta.
We binti, nisubiri.
Vipi? Mbona umenisimamisha kisha na unaanza kuniangalia bila kuongea lolote?
Una shombo la maiti na hii ni hatari sana kwako.
Shombo la maiti? Kivipi?
Elewa shombo la maiti, kuwa makini sana.
Samahani kaka, kuna kitu nataka nikuulize.
Kipi hicho? Lakini pia afadhali nimeonana na wewe.
Hakuna cha afadhali umeonana na mimi. Kwanza tambua sina agenda yoyote na wewe. Lakini pia kwa nini unanitafuta mimi? Shida yako ni nini haswa?
Asharara. Ni kweli mimi sina agenda na wewe. Na hata kukutafuta sikutafuti wewe. Nina shida na ule mwenzio.
Karudi kijijini kwao. Na kwa taarifa hizi nadhani sitokuona tena ukija nyumbani kwangu. Na ukiendelea taripoti polisi kuwa mnaishi na maiti.
Nina shombo la maiti? Kivipi? Au yule kaka ni mchawi? Oh, hapa sasa ndio naelewa. Ina maana yule atakuwa ni mganga? Na kama sio mganga, ni mtu mwenye maono.
Dalali, vipi kuhusu hivi vitu? Mbona hawajavitoa?
Oh, samahani sana dadangu. Hivi vitu ni vya mwenye nyumba na amehama hapa sasa hivi anaishi mkoani. Sasa kama utakuwa na vitu vyako hivi tunaweza tukavitoa tukahamishia kwenye chumba cha ziada nyuma huko, ila kama utakuwa huna basi tunaweza kuvitumia tu.
Bora kwa kweli, maana baadhi ya vitu sina, vitanisaidia.
Hiyo haina shida, lakini kama nilivyokuambia hapa kodi ya miezi 3.
Haina shida. Na vipi naweza kuhamia leo jioni? Kama nikisema nilipie muda huu?
Hiyo haina shida. Wewe ukishalipia ina maana ndo mmiliki wa hii nyumba. Siwezi kukupangia ni siku gani uhamie.
Basi twende kwa wakala nikatoe pesa ili niweze kulipia kabisa.
Sawa.
Haya, twende.
Vipi?
Nahitaji kupajua mlipoenda kuuzika ule mwili mliopewa na Kakoso.
Hatukufanikiwa kuuzika.
Mliupeleka wapi?
Tuliwacha pale pale baada ya kujua sio mwili wa kawaida. Vipi kwani?
Asharara.
Kwani huyu dada nani yenu? Na kwa nini mliamua ziko vile?
Naomba nipeleke sehemu mnataka kuuzika ule mwili.
Sawa, nisubiri.
Samahani dada yangu, unaweza nipa muda wako kidogo?
Muda wangu wa kivipi?
Yaani namaanisha muda wako wa kunisikiliza ili niweze kuongea na wewe.
Sawa, nakusikiliza.
Sura yako ni ngeni katika hiki kijiji. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Tanga.
Samahani, umeolewa? Samahani kama nitakuwa nimekuuliza swali lisilokuwa na afya.
Sijaolewa.
Oh, hata mimi pia bado sijaoa. Sio mbaya kama tukiwa marafiki na pia nikawa mwenyeji wako.
Asante.
Basi kama hutojali, nilikuwa nakuomba tubadilishane namba. Naitwa Msafiri.
Asante.
Karibu.
Asante.
Nakuja.
Haina shida. Habari yako? Nakusalimia.
Karibu sana. Hapa ndo nilipata na ofa juu. Zumba, mbona kama upo sawa?
Hivi kwa nini unaajiri dada wa kazi ambao wanajeuri hivi?
Sijakuelewa.
Huyu dada yako wa kazi amekuja ajisalimia wala nini? Nikisema sio kesi, ngoja mimi nianze kumsalimia. Nimemsalimia lakini